Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari njema sana kwa wadau wa mziki wa Bongo Flava, mashabiki wa Diamond Platnumz na watu wengine wengi sana ambao wanafuatilia mziki huu hapa wa Bongo Flava hapa Tanzania. Bwana, jambo ambalo tumenotice ni kwamba it's official, mafanikio ya wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz ni kwamba wimbo unazidi kushika hatamu, unazidi kwenda kimataifa, na moja kati ya watu ambao waga wasanii wetu huku Afrika wanawategemea kwenye swala la kupromote nyimbo zao kachana dancers kutoka sehemu mbalimbali duniani, lakini pia mafootballers pia ni moja kati ya watu ambao tunawategemeaga sana kwenye issue ya kutrendisha ngoma, na hii imeshajitokeza kwa wasanii wengi tu bwana. Lakini pia kwa Diamond Platnumz this time around na ngoma yake Komasava imekuwa ni moja kati ya ngoma pendwa kabisa kwa wachezaji wengi, na mmoja wapo ni Paul Pogba, mchezaji wa Ufaransa. Huyu ni mchezaji kutoka Ufaransa kule tunafahamu, na timu anayochezea nadhani kila mtu anaijua. So ni kwamba Pogba bwana amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond, na hivi karibuni ameonekana wakiwa na hangout pamoja, kwa sababu hata kipindi Komasava inatoka ni kwamba Pogba alionyesha wazi akiwa yuko very interested na vitu ambavyo na ngoma ambayo Diamond ameitoa. Sasa hivi ni majeruhi, hajahudhuria katika kikosi, hajaingia katika kikosi kucheza mpira kwa sababu sasa hivi tunajua kabisa kwamba kuna mashindano ya Euro yanaendelea, lakini tunaelewa kabisa jinsi gani ambavyo Pogba amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao ni very interesting. Naelewa eh? Yani katika namba 6 bwana Pogba bwana ni mchezaji ambaye ana balaa haswa. Sasa kwa siku ya jana tumemuona Pogba akiwa yupo na Diamond Platnumz, walikuwa wako pamoja pale. Bwana, imekuwa noma kweli kweli. Hii video imetrend sana huku Tanzania kwa sababu katika video ambazo Pogba huaga na posti, basi hii hapa imepata views wengi na views ina likes zaidi ya milioni sasa hivi, na ikiwa na views wengi kupitiliza. Hii ni kutokana na kwamba katika hii video bwana ni kwamba Pogba bwana ameonekana akiwa yuko na Diamond Platnumz jana wakati anaangalia mpira. Video ina jumla ya views milioni 19 katika ukurasa wa Pogba ambao yeye mwenyewe ameiposti, ambao ukurasa wa Pogba ni very popular na milioni 61 followers huko Instagram, lakini video zake huaga kawaida zinapigaga milioni 6, milioni 7, lakini hii hapa imepostiwa jana usiku. Leo hii tayari ina jumla ya views milioni 19.2 ikiwa na like milioni na comment ni 5,100 na 158. Umeona bwana, wakati Pogba huaga anapataga comment 700, lakini hii hapa ina comment 5,000. Hii ni jinsi gani ambavyo wabongo wamevutiwa na kitendo cha kumuona mchezaji huyu maarufu duniani akiwa yuko na kipenzi cha Watanzania kwa sasa hivi, hitmaker wa Komasava Diamond Platnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na kuna peji nyingi sana kiukweli hapa Tanzania sasa hivi zimeripoti kuhusiana na swala hilo baada ya kuonekana Pogba akiwa yuko na Diamond Platnumz. Kwa mfano, kuna peji hapa wameandika kwamba Diamond bwana amekutana na Pogba wakatazama wote mechi. Peji nyingine wameandika kwamba bwana, pale soka na mziki zinapokutana pamoja, Diamond Platnumz amekutana na mwanasoka mashuhuri. Diamond Platnumz amekutana na mwanasoka mashuhuri Paul Pogba jijini Dubai huko. Na tunafahamu kwamba of course Diamond yuko huko Dubai kwa muda mrefu, na inasemekana kwamba yupo huko kwa ajili ya kushuti video ya wimbo huo huo wa Komasava. Pogba ambaye ni rafiki wa muda mrefu tu wa Diamond amewahi kushiriki katika challenge ya nyimbo kadhaa na familia yake wameonekana kwenye kiota kimoja, huku wakionekana wakifuatilia game za qualifier finals za Euro 2024 inayoendelea huko nchini Ujerumani. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini page nyingine hii hapa watu wameshaenda kumchungulia mpaka Pogba waone amemfollow nani na nani. Tumeona Pogba amefollow mastaa wengi tu akina Snoop Dogg, Kevin Hart, Justin Bieber, lakini Diamond Platnumz pia ni moja kati ya mastaa ambao Pogba amewafollow. Juma Lokole ameposti akasema kwamba mpaka sasa hivi Paul Pogba amemfollow Diamond Platnumz, amewakumbusha tu kwamba ni mchezaji, na wakumbusha tu kwamba ni mchezaji maarufu sana duniani na ana followers milioni 67. Of course Pogba ana followers wengi. Umeona bwana, lakini ndio hivyo, Pogba anapenda sana huyu jamaa kiukweli, anapenda sana nyimbo kutoka Afrika, anapenda sana nyimbo za wakina Diamond, Burna Boy. Tumesha kumuona akiwa anacheza nyimbo hizo. Kwa hiyo hata wabongo huku bwana wamefurahishwa sana baada ya kuona kwamba Pogba akiwa yuko na Diamond wana enjoy, lakini pia Pogba akawa anacheza wimbo wa Diamond pale pale wa Komasava, Diamond akawa anamuelekeza baadhi ya style fulani hivi za mapiano. Hii inaonyesha kabisa kwamba kweli Komasava bwana imeenda. Mr Pimbi amesema kwamba mwambieni msanii wenu huo sio mziki, mbwembwe kibao huyu Pogba hata mpira hachezi tena. Kuna mtu Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Mr Pimbi. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba DIAMOND amepiga story na Paul POGBA, wote wanafuatilia mchezo wa Ureno versus Ufaransa michuano ya Euro jana usiku. Of course jana bwana ni kwamba Ureno walikuwa wanacheza na Ufaransa. Cristiano Ronaldo alikuwa anacheza na timu ya taifa ya Paul POGBA. Tunafahamu POGBA yeye anawakilishaga Ufaransa. Kwa hiyo jana walikuwa wanatazama hiyo game live wakiwa wote hao walikuwa wako Dubai by the way. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba uso kwa uso DIAMOND amekutana na POGBA na ni moja kati ya moment nzuri sana. Wamezungumza mambo mengi sana na DIAMOND ameonekana alikuwa very nervous baada ya kuonana na POGBA, kwa sababu POGBA wakati anaongea na DIAMOND alikuwa anamwangalia POGBA alikuwa anamwangalia DIAMOND, lakini DIAMOND alikuwa anakopesha kopesha macho anaangalia pembeni. Wenyewe pia Wasafi wameandika Komasava, Paul POGBA na DIAMOND Platnumz, video ikimuonyesha nyota wa mpira wa Ufaransa POGBA akicheza ngoma ya Komasava pamoja na DIAMOND Platnumz huko Dubai wakati wakifuatilia live mechi ya Ufaransa dhidi ya Ureno katika kombe la Euro mwaka huu 2024. So in short ni kwamba bwana, hizi video leo Tanzania zimesambaa sana. Yani katika video ambazo zimetrend basi hizi zimetrend then zikatrend tena. Kutokana na kuonekana tu kwa DIAMOND Platnumz akiwa yuko na Paul POGBA bwana huko Ufaransa. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewavutia watu wengi sana. Tumeona wakiwa wanazungumza, wakiwa na have fun. Nataka usikilize kidogo hapa. Okay, hapa walikuwa wanasikiliza ngoma, lakini wameonekana pia vile vile wakiwa wanazungumza. Na moja kati ya vitu ambavyo vimefanya POGBA nadhani avutiwe zaidi na ngoma hii ya Komasava ni kwa sababu ukiangalia ni kwamba inafahamika kabisa kwamba POGBA yeye ni mchezaji wa huko wa Ufaransa, yani POGBA ana uraia wa Ufaransa, ni Mfaransa by the way, na ngoma ya Komasava, hilo neno tu lenyewe la Komasava, hilo ni neno la Kifaransa. Kwa hiyo amejisikia yuko very related kabisa na ngoma hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa bwana ndo walikuwa wanashangilia mechi hiyo ya Ureno dhidi ya Ufaransa.
To take France into the semi-final of Europe.
Na kulikuwa kuna hatua mpaka za penati kama unakumbuka vizuri. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia POGBA akashare video akiwa yuko na DIAMOND kwa ukaribu kabisa, akasema kwamba I'm here with my brother.
My brother, he came to support the team. Portugal
We're winning. Soon, just check.
He's wearing blue.
Come on, bro. You know how much French boy.
He's a blue. He's a
What you talking about? You know, comment ça va, bro? What you mean, bro? We're winning tonight.
Yeah, so hiyo ndo moment ambayo DIAMOND alikuwa yuko na POGBA usiku wa jana, wakati mechi ilikuwa ikiendelea kati ya Ufaransa na Ureno. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, unazungumziaje mafanikio ya ngoma hii ya Komasava kimataifa? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.